Aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Uzini kupitia chama cha CCM, Mohammed Raza, amekabidhi vifaa mbalimbali vya michezo kuelekea michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa upande wa watoto wadogo mwaka 2022 katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni kisiwani Unguja. Raza ameishauri serikali pamoja na kamati ya Mapinduzi Cup ya mwaka 2022 kuangalia uwezekano wa kuzialika timu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania ili kuweka mvuto zaidi wa michuano hiyo.
Mwakani tujiandae mapema, tusialike timu za Afrika Mashariki na ya Kati. Na mimi nataka nikuhakikishieni uwezo huo tunao. Tualikeni timu ya Kenya, Uganda, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Tusialike timu hizo moja moja, halafu tusisimamie bei, na hakika uwezo tunao. Sasa hiyo itachangamsha zaidi, tunapata timu na uwezo tunao, sio Wazanzibari wa kuyasimamia haya bila kuitia ni zahma ya serikali, kwa sababu serikali ina mambo mengi, maji, barabara, umeme, vitu vingi tu hivi, lakini sasa vitu vingine sisi Wazanzibari tupo, tunaipenda nchi. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie serikali, mwakani tujiandae mapema, tuzipate timu za Afrika Mashariki na ya Kati.
Kwa upande wa katibu mkuu ofisi ya makamu wa pili wa rais Thabit Faina ametoa shukurani za dhati kutoka kwa wadhamini waliochangia vifaa hivyo.
Kwa moyo wake wa kujitoa kuweza kusaidia mashindano haya kuweza kupata zawadi mbalimbali, lakini kwa pekee nimshukuru kwamba kuisaidia timu yetu ya ofisi ya makamu wa pili wa rais seti ya jezi pamoja na mipira ili iweze kushindana katika mashindano ya Mapinduzi Cup katika mashirika na mawizara. Tunakushukuru sana mheshimiwa, na tunakuahidi kwamba katika mashindano haya tunatarajia kuwa washindi kutokana na maandalizi mazuri ambayo yamefanywa pamoja na hizi jezi ambazo umetupatia, kwa sababu kwa kiwango fulani maandalizi hadi sasa yametimia katika kiwango kikubwa sana.
Kombe la Mapinduzi Cup upande wa watoto limeandaliwa na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC kwa mwaka 2022. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.